الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وفضله بأحسن سورة بالتكريم، ثم الصلاة والسلام على النبي الذي أعطي جوامع الكلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإخوة الفضلاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kutaja unwani ya muhadhara, ni waombe udhuru mashekhe zangu ambao wana juhudi kubwa ya kuandaa mihadhara, lakini vile vile ni waombe udhuru waumini ambao waliweza kufanya kikao. Sisi bwana tutatokea Tanga, misikiti imetuchanganya, tukasalia msikiti tukadhani ndio Madina, kumbe tulikuwa Maka. Mpaka najaambiwa kwamba hapa ni Maka, ilibidi nitafute usafiri mwingine. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, lilikuwa jambo katika akili yangu. Niliingia Dar es Salaam tangu siku ya Jumamosi. Jumapili nilikuwa na semina, lakini nilibidi nibaki kwa ajili ya heshima niliyopewa na viongozi mashekhe zetu. Kwa hiyo baada ya kuyataja haya, unwani ya muhadhara wetu ni vitu vitatu: muhasabatu nafs wa muatabatu nafs wa muaqabatu nafs qabla Ramadhan. Vitu vitatu hivi vina uzito mkubwa katika maisha ya Muislamu: muhasaba wa muataba wa muaqaba. Kuihesabu nafsi kisha kuilaumu, baada ya kuilaumu kuipa adabu, kuiadabisha, kuiadhibu. Allah jalla jalalu alivyotaja kuhusu nafsi, akataja aina tatu za nyoyo: qalbun salim, qala Allah ta'ala illa man ata Allah biqalbin salim. Katika wale ambao watakaofaulu ni wale watakaokwenda kwa Allah jalla jalalu wakiwa nyoyo zao zipo salama. Thumma aina ya pili ni nafsu la amara, nafsu la amaratu bisu, nafsi ambayo inaamrisha uovu. Nafsi ya tatu ni nafsul mutmainna, nafsi ambayo Allah jalla jalalu ndiyo kaiita kwa jina zuri, ya ayyatuha an-nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. E nafsi iliyotulizana, irji'i ila rabbik, rudi kwa Mola wako, radiyatan mardhiya, umeridhiwa na wewe pia utaridhika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadkhuli fi ibadi, ingia katika waja wangu wema, wadkhuli jannati. Ibn Qayyim rahimatullahi alayhi alipochukua kitabu cha shekhe wake Imamu Al-Harawi, kakipa jina Manazilu Sairin, vituo vya wale wanaotaka kuelekea kwa Allah. Ili ufike kwa Allah kuna vituo lazima uvipite. Moja wapo ni manzilatul muhasaba, kituo cha kujifanyia tathmini. Mwaka jana ulivyofunga na mwaka huu, wataka ufanye nini ambacho mwaka jana hujafanya katika mambo mazuri.
Wataka ujiepushe kitu gani ambacho mwaka jana hukujiepusha? Manzilatul muhasaba. Wa hadhihi almanzila takunu qabla manzilati at-tauba. Na manzila ya muhasaba inakuwa kabla manzila ya kufanya tauba. Ujifanyie tathmini, ujihesabu, alafu ndiyo tauba yako inawezekana itakuwa ni taubatan nasuha. Watukufu wa Islam, kwa nini muhadhara kwa anwani hii? Kwa sababu ya maandalizi makubwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inawezekana umefunga Ramadhani 10, umefunga Ramadhani 20, umefunga Ramadhani 30, lakini Ramadhani gani unaona kwamba ilifikia juu katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ramadhani gani katika maisha yako kama utaikunja kunja, kuna Ramadhani unahisi umefikia juu katika kumtii Allah Jalla Jalalu? Kama utaziangalia utakuta idadi ya Ramadhani nyingi zimepita. Kila ikipita unajilaumu, unasema mwaka ujao nitafanya vizuri. Kila ikipita inajilaumu, unasema mwaka ujao nitafanya vizuri. Lakini hadhari, inawezekana Ramadhani hii kana Ramadhani yako ya mwisho. Man yasumu niyabata ank, nani atakayefunga kwa niaba yako wewe wakati tushakuzika katika tumbo la ardhi? Kwa leo watukufu wa Islam, mmechagua muhasabatu nafs kabla Ramadhan kujifanyia tathmini. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi ambao mmeamini, mcheni Mwenyezi Mungu na muiangalie nafsi imetanguliza nini kesho, na mumche Allah, kwani Allah ana habari kwa yote mnayoyafanya. Manzila ya muhasaba ni manzila ya kuishtua nafsi yako. Qala Allah Ta'ala, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Siasa ya nafsi, qala ba'dhum an-nafsu kashariki al-kha'in, nafsi ni kama vile mtu unayefanya naye biashara mwizi. In lam tuhasibuhu dhahaba bimalik. An-nafsu kashariki al-kha'in, nafsi ni kama vile unafanya biashara na mtu ambaye anapenda kufanya khiana. In lam tuhasibuhu dhahaba bimalik, usipomfanyia hisabu mara kwa mara atakufilisi. In lam tuhasibu dhahaba bimalik. Kwa leo kuna haja mwanadamu kila baada ya muda ajifanyie muhasaba ya nafsi yake. Na mimi ndani ya muhadhara huu nitaanza kufanya muhasabatu nafsi, alafu nitaingia muataba wa muaqaba. Watu wanajihesabu kisha wanajilaumu. Baada ya kujilaumu wanaingia nafsi, kila wakilaumu haiachi, mtu anajiadhibu. Anasema Ibn Qudama rahimahullah. Ibn Qudama ana kitabu kizuri sana katika kufanya moyo ushtuke mara kwa mara, kakipa jina Mukhtasaru Minhajul Qasidin, ufupisho kwa wale wanaotaka kuelekea kwa Allah. Mukhtasaru Minhajul Qasidin, ufupisho kwa wale wanaotaka kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qal rahimahullah, yanbaghi lil-insan an yu'addiba nafsahu idha ra'a fi taqsir au waqa'a fi khata. Mwanadamu atakiwa aiadhibu nafsi yake pindi ikiingia nafsi yake kwenye mapungufu au akijiingiza kwenye madhambi, ila tu asijiadhibu akafikia mpaka nafsi yake kaipa madhara. Kwa sababu ukitaka kumcha Mwenyezi Mungu alafu umejiumiza, unataka kumcha Mwenyezi Mungu kuna sehemu una jeraha, itakuwa huwezi kufanya lile jambo katika sura nzuri. Muhasabatu nafsi. Anatajwa Ibn Summa Ibn Summa alikaa siku moja, wa huwa yuhasibu nafsahu, anahesabu nafsi yake. Akahesabu nafsi yake akikuta na miaka 60. Fasarakha qaila ibnu 60 sana, asema mna miaka 60. Miaka 60 ni hatari sana. Akaanza kuhesabu miaka 60 ameishi siku elfu ngapi. Akapiga mahesabu yake akakuta ana siku 21,500. Akasema subhanallah, na madhambi 21,500. Hizi madhambi 21,000, ikiwa kila siku nafanya dhambi moja. Je, kama ikiwa kila siku nafanya madhambi 10,000, nitakuwa na madhambi mengi kiasi gani? Kisha akafanya taaliki moja katika baadhi ya wanawachuoni ambaye ni Imam Ghazali rahmatullah, anasema hivi: mwanadamu atakiwa akifanya makosa ili dhambi lake alione, angalau achukue jiwe aliingize chumbani kwake. Akifanya kosa, chukua jiwe ingiza chumbani. Baada ya wiki moja au mwezi, utaona idadi ya mzigo mkubwa wa madhambi uliokuwa nao. Mwanadamu awe na siasa ya yale makosa anamkosea Mwenyezi Mungu ayaone. Ahsahu Allahu wa nasuhu. Wewe wasahau, lakini Mwenyezi Mungu anayadhibiti. Kwa fanya siasa, kila ukimkosea Mwenyezi Mungu, beba mawe nje, ingiza chumbani. Shekhi wangu, baada ya wiki utapata sehemu ya kulala. Inawezekana kila baada ya siku tatu unapata fuso nzima ya mzigo. Hii anavyosema Imam Ghazali rahmatullah, anasema huyu ilikuwa amejihesabia akakuta na madhambi 21,000, mpaka akasema vipi nitakutana na Allah na mzigo mkubwa kiasi hii? Akasema lau kama ingelikuwa ameweka jiwe kila kosa ambalo anamkosea Mwenyezi Mungu angeona maajabu. Watukufu wa Islam, muhasabatu nafsi ni vitu ambavyo unayatengeneza kile unachomkosea Mwenyezi Mungu kione katika maisha yako, halafu nafsi unaiadhibu. Dhukira an Hatim al-Asam, Hatim ibn Qais, Hatim bin Qais rahimahullah, sada min sadati tabi'in, walikuwa katika wale wakubwa katika matabi walioishi na masahabi. Kana idha waqa fi khata au fi dhanb, ilikuwa akiingia kwenye kosa, kosa ambalo nafsi yake ameshaikanya, nafsi haijakubali kuacha, ilikuwa huwasha moto, kisha anaingiza vidole vyake, kisha anawaambia malladhi hamalaki an fa'alti kadha wa kadha, kitu gani kilikupelekea mpaka kufanya kadha wa kadha, nimekukanya mara mbili mara tatu hukomi. Anaviweka mpaka akiungua avuta, kisha apeleka tena, malladhi hamalaki ala kadha wa kadha, sababu wewe kufanya hivi moto wa duniani huuwezi, je moto wa Mwenyezi Mungu pale anaofanyia jaribio. Malladhi hamalaki ala fa'alti kadha wa kadha, kitu gani kilikupelekea ufanye kadha, kila siku na kukanya, lakini usi. Watukufu wa Islam, tunaposoma historia za waja wema na kuadhibu nafsi, tunatakiwa tuwe na msingi mkubwa sana. Khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bora ya uongofu, bora ya uchamungu ni kufuata njia aliyopita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hatukusudii kujiachia, na pia hatukusudii mtu ajiadhibu mpaka aidhuru nafsi yake. Lakini nafsi inahitaji kila baada ya muda uikumbushe, uikanye na uiadhibu. Imamu Dhahabi rahmatullah alayhi ametaja kisa cha sada min sadati tabi'in, anaitwa Abu Muslim al-Khawlani rahmatullah alayhi. Abu Muslim al-Khawlani katika baadhi ya sifa njema ambazo kasifika nazo ilikuwa ni dhikrullah.
Na Allah alimpa katika ulimi wake, akiomba dua ilikuwa hairejeshwi. Aliomba dua, kuna idadi ya masahabi, Muawiya akamtoa, mwambia omba dua, mvua imekata. Kaomba dua, mvua ikanyesha. Kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwa dua niliyoomba na Allah ukaikubali, mvua ikanyesha, nishaonekana mimi katika wacha Mungu wakubwa. Mola wangu, Allahumma qbidhni ilaik, Mola wangu naomba kufa, kwa sababu ishakuwa fitna katika dini yangu. Allahumma qbidhni ilaika ya Rabb, Allahumma qbidhni ilaika. Hakuchukua muda mrefu akafa. Anamtaja Imamu Dhahabi rahmatullah alayhi kwenye kitabu chake cha Siyar A'lami Nubala, asema kana li Abi Muslim al-Khawlani rahmatullah alayhi asa yuadibu nafsa, alikuwa na fimbo ya kuiadhibu nafsi yake. Usiku akitaka kusali, ukifika muda ambao kauweka kwa ajili ya ibada ya qiyamul layl, watu wanajiadhibu sio kwa madhambi, wanajiadhibu kutekeleza sunna. Wewe hujafikia kuadhibu nafsi yako hata kwenye kufanya makosa. Wanaadhibu nafsi zao katika mambo ya sunna. Imefika muda wa kufanya qiyamul layl, ashaamka, nafsi ina kawaida kwamba ngoja kidogo, dakika mbili tu, si ndio hivyo shekhangu? Ina kawaida kwamba dakika mbili, subiri kidogo. Nafsi kishamwambia hivyo, huchomoa fimbo yake, ipo karibu tu, kisha naambia anti yahaqu bidharbi min ad-daba, wewe wastahiki kuchapwa zaidi kuliko mnyama, sababu mnyama anachapwa anakwenda kula majani, wewe wachapwa wapelekwa peponi. Nani ambaye anastahili zaidi kuchapwa? Wewe. Najichapa mpaka usingizi unapotea. Na ndiyo maana hata tukitubia tauba zetu zina alama na viashiria tauba feki, kwa sababu nafsi hujaiadhibu, bado inarudia rudia kosa lile lile. Na hata Ibn Qayyim alipofika kwenye kitabu chake cha Madarijus Salikin kataja alama za tauba feki, kataja alama kama tano nzito, na kile mwenye kutubia katika zama zetu inawezekana aweza kaona viashiria hivi. Kwa hiyo alikuwa akijiadhibu kwenye qiyamul layl. Watukufu wa Islam, bila kujifanyia tathmini, bila nafsi yako kukaa nayo peke yako ukaanza kuihoji maswali, ukajilaumu na ukaweka adhabu katika kujiadhibu katika kutokurudia lile kosa, hakika kuelekea kwa Mwenyezi Mungu kutakuwa kugumu sana kwako. Mimi nimeona adhabu ambayo amepewa mmoja katika baadhi ya watoto, Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah. Baba ni mkuu wa mkoa kipindi kile, yuko Misri. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah yuko Madina, ni mtoto anasomeshwa na imamu wa msikiti kipindi kile. Amesali kachelewa rakaa mbili, sala ya dhuhuri ama alasiri. Imamu kutoa salamu amkuta mwanafunzi wake kachelewa rakaa mbili, amuuliza malladhi yakharaka an salati aljamaa, kitu gani kimekufanya uchelewe na sala ya jamaa? Ambia nilitoka kuoga mpaka namaliza kuweka nywele vizuri, ka kichana au shanuo sijui liko wapi, ndio nikachelewa. Mlezi kachukia sana, kaandika barua kaipeleka Misri, sio kupitia simu jamani, apewa mtu atoke nayo Madina iende mpaka Misri kilomita kadhaa, kwamba mtoto kachelewa rakaa mbili. Baba kwa hasira sema mnyoeni upara, kama achelewa kwa sababu ya nywele mnyoeni upara. Ndugu yangu Muislamu, hivi kama ingelikuwa kila ukifanya kosa wewe wajinyoa, ungebaki na nywele? Na hizi mpaka ndevu ingekuwa hazipo, mpaka nyusi, tungekuwa na mapara wote. Kwa hiyo walizishika nafsi zao kuifanyia tathmini ya kujihesabu, halafu kuilaumu. Sehemu ya tatu kuiadhibu. Ukifikia kuiadhibu, una uwezo wa kutubia na tauba yako ikawa nzuri. Lakini wajihesabu, tumefanya kosa fulani, halafu hata ule uchungu haupo, Takriban hata ukija ukitubia inawezekana likawa ni shida sana kwako. Tukufu wa Islam, wallahi Allah kukuweka hai mpaka muda huu nafanya muhadhara huu na wewe unayasikia haya, ni fursa ya kuikemea nafsi. Na kila ukiangalia wanaoelekea kwa Mwenyezi Mungu walikuwa na vikao na kusema na nafsi zao. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an ulaika as-sab'a, kasema mtume wa Mwenyezi Mungu kuhusu wale watu saba watakaopata kivuli cha Allah, sema wa rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat aynah, na mtu ambaye alikaa peke yake akaanza kujionya, kujilaumu, mpaka machozi akamwagika, huyu atapata kivuli. Kule kukaa na nafsi mpaka macho akamwaga machozi, hii ni dalili ya kikao hichi kimeleta matunda makubwa. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana Muislamu, vipindi vya kheri vikija hivi afanye wakfa na nafsi. Ibn Rajab al-Hanbali kwenye kitabu cha Jami' al-Ulum wal-Hikam fi Jami' 50 hadithi min Jawami' al-Kalim ataja kisa cha mmoja katika baadhi ya salaf alipotaja hadithi ya Mtume wa Mwenyezi Mungu innamal a'malu binniyat, akaisherehesha akasema kana ahadu min as-salaf, alikuwa mmoja katika waja wema, ilikuwa ana wimbo aimba, ya nafsi khallisi tatakhallasi, ya nafsi khallisi tatakhallasi, e nafsi yangu jitakase ili upate kutakasika na adhabu ya Allah. Khallisi tatakhallas, kila wakati akiiambia nafsi yake hivyo. Nafsi ambayo haiambiwi itakwambia hiyo nafsi ikupeleke wapi. Sufyan Ath-Thawri rahimahullah alikuwa na mwanafunzi wake, asema Sheikh, ilikuwa kwa siku ana kipande cha ngozi, mara nyingi lazima akiangalie, aangalie alafu afiche, mara achungulia tena alafu afiche. Yule mwanafunzi akasema, ngoja ni shekhe nimvizie kile kipande nikipate, kaandika nini? Kaandika maneno mazito ya kushtua nafsi yake kila baada ya muda, mpaka Sufyanu Thauri anakufa, mwanafunzi kwa hai, kukitafuta kakikuta, kakishika, anasoma maneno ya kawaida kwangu na kwako, mazito kwa Sufyanu Thauri. Kimeandikwa, ya Sufyan, ya Sufyan, udhkur uqufaka baina yaday Allah. Sufyan, kumbuka kuna siku utasimamishwa mbele ya Allah. Fanya unavyofanya, lakini kumbuka hiyo. Udhkur uqufaka baina yaday Allah, kumbuka kuna siku utasimamishwa mbele ya Allah. Kama usikifanya fanya, lakini kumbuka kuna siku utasimamishwa mbele ya Allah. Ilikuwa akikichukua kikiangalia hichi kinambadilisha siku nzima. Nafsi lazima uwe na siasa na nafsi. Katika gharaib wa ajaib, qila alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, walajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi alaman. Mtu mjanja ni yule ambaye aizuia nafsi yake na matamanio, lakini mtu mpumbavu, mtu mjinga ni yule ambaye nafsi yake ikimwambia jambo huwa hasiti wala haigombeshi, haifuatishia tu, halafu kwa Mwenyezi Mungu ataraji pepo za juu kabisa. Watukufu wa Uislamu, huwezi kufaulu kama hauna kikao cha khalwa na nafsi yako. Nafsi imeficha siri nyingi mbovu nyingi, na mwanadamu anapokuwa Haipi fursa ya kuinyima baadhi ya vitu. Mimi kuna mmoja ataja kisa cha kizuri sana, zoezi lake na nafsi yake. Sema siku natembea, mara nasikia kiu cha maji. Nikiambia nafsi yangu hunywi maji hapa, utakunywa maji baadaye, na mimi sianywi mpaka baada ya muhadhara. Anambia nafsi wataka maji, lakini nataka nikufanye mimi nina nguvu kuliko wewe, hunywi maji hapa mpaka ufike eneo fulani. Nikatembea na usafiri mpaka tulipokuwa pale, nafsi kanikumbusha tushafika. Ngambia hapa pia hunywi, utakwenda kunywa baada ya hapo usoni hapo. Tukatembea mpaka tukamwambia hunywi mpaka nyumbani. Mpaka nilipokuwa nyumbani ndo nikaipa nafsi maji. Nikamwambia nataka nikuonyeshe kwa mimi nina nguvu kuliko wewe. Siasa maana nafsi. Usifanye nafsi kile inachotaka unaipa, bali wakati mwingine hata izuilie kwenye vitu vingine vya halali, kwa sababu mara nyingi mlango wa halali ndio unapeleka kwenye mambo ya haramu. Walidhalika dhukra an salaf taraku kathiran min alhalali makhafata alwuqu'i fi alharam, waliacha vitu vingi vya halali kwa kuogopa usije kuingia kwenye haramu. Sada min sadati tabi'in yuqalu lahu Malik bin Dinar. Malik bin Dinar alipita sokoni akaona zabibu zikamvutia nzuri, akafika ambapo shingapi hizi? Akaamba, akajikucha kucha, Sheikh mwanachuoni mkubwa, sada min sadati tabi'in, nahsibuhu min almuttaqin wallahu hasibu, twataraji ni katika wale wema na Allah ndio anaojua wema. Akaziangalia akajikucha kucha, kawa hana hela za kutosha. Akamwambia niuza, naomba basi chukua viatu vyangu unipe zabibu. Nafsi imetamani zabibu, yani siwezi kuacha. Yule bwana amwambia, kwa viatu gani ndio mpango kwa zabibu zangu? Yaani wewe una viatu gani mpaka hivyo viatu iwe ni thamani ya zabibu? Ondoka hapo. Ukiingia sokoni kuna watu hawakujui bwana. Kuna watu wanamjua Malik bin Dinar ni nani. Wakamwona anaondoka mnyonge pale. Wakamfuata, bwana vipi? Ataka nini Sheikh? Asema nataka zabibu, kwa hakuwa na hela. Ambia leta hizo, mpelekee. Yule mtu bwana akaambiwa mtoto mmoja yule alivyo, madamu ashaondoka hatazichukua, lakini mbembeleze, akizichukua anta huru liwajhi llah, nimekuacha huru. Kumpa zabibu yule mwana wa chuoni kwangu ni na thamani kubwa kuliko wewe. Akizikubali tu wewe nishakuacha huru, nenda zako unapotaka. Kampelekea bwana, ulikuwa unahitaji zabibu, ambia hizi hapa. Ambia zabibu zimenidhalilisha, nafsi yangu imeniweka sehemu ya dhilla. Nilipoondoka pale niliambia nafsi yangu huli zabibu tena mpaka peponi. Taki zabibu tena. Jamani, sio pombe wala sio nini, zabibu. Nafsi yangu huwezi mimi mpaka nipeleke pale sehemu ya dhilla. Nafsi huli zabibu tena, utaziona tu. Akamwambia, ya imam, imam, wajua ukizipokea hizi nitapata uhuru mimi. Ambia lakini nafsi yangu itafurahia, itakuwa umenitia kwenye utumwa. Wewe umepata uhuru, mimi nitakuwa nimeingia kwenye utumwa kuifuata nafsi yangu, sizitaki. Yuko chini ya miguu, ambia ondoka. Malik bin Dinar akakataa kula zabibu. Asema nafsi yake atakwenda kuipa zabibu peponi, lakini kikao kile hawezi kuipelekwa na nafsi sehemu ya udhalili. Wallahi watukufu wa Islam, unaposoma hizi historia za watu ambao wanajihisabu nafsi zao halafu na kuishika, Mwenyezi Mungu alipoapa viapo karibu viapo 9, lakini mojawapo akamalizia na jawabul qasam, shamsi wa duhaha wa nafsin wa ma sawaha, lakini mwisho jawabul qasam katika viapo karibu viapo 9, na sijaona kwenye Qur'an maeneo sura ambao Allah kaapa viapo vingi kama hii sura, lakini ndani yake nafsi imetajwa, vimetajwa vitu vikubwa, shamsu wa duhaha, mwezi umetajwa, mbingu imetajwa, ardhi imetajwa, vitu vikubwa. Mojawapo wa nafsi, Wama sawaha. Alafu ikaonekana kama nafsi ndio kitu kikubwa. Mfaulu, amefaulu atakayeitakasa nafsi yake. Jamani, twajiachia sana, twajiachia mno. Imam al-Bukhari rahimahullah katika maajabu ya maneno yake asema hivi: arju an alqa Allah wala yuhasibuni annani ightabtu ahada, matarajio yangu nitakutana na Allah, Allah hatonihesabia dhambi la kusengenya. Siku nikiitwa Allah akanihesabia makosa, dhambi la kusengenya hamna. Mimi kwa natafuta kafanyaje Imam Bukhari mpaka dhambi la kusengenya awe hana, kafanyaje? Ilikuwa kila akisengenya mtu ilikuwa anafunga, ili mtu akichukua ile mema yake akutane na funga, atachukua mpaka mema mengine atayabakisha. Funga na malipo makubwa. Asema nikaona funga pia haitoshi, kawa nafunga na natoa hela. Nafsi kwa ubakhili wa kupenda hela akaona nitafilisika mimi, nikaacha kusengenya kabisa. Kwa hiyo mpaka akasema la arju an alqa Allah wala yuhasibuni annani iqtabtu ahad, matarajio yangu nikiitwa na Allah kwenda kuhesabiwa madhambi yangu, dhambi la kusengenya itakuwa hamna. Kwa hiyo kuna haja ya Muislamu afanye wakfa na nafsi, hasa ikiingia minasaba hii na umri wapita. Kila utakavyokuwa una neema, utakavyoipa raha nafsi, lakini utambue kila nafsi ukiipa raha unaikosesha raha kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna haja ya Muislamu akae na nafsi yake, ikamate, ishike. Hata kuna baadhi ya wengine katika baadhi ya wajamaa alikuwa akichukua kioo akijiangalia hivi, asema umekuwa mbaya na ubaya huu wote kwa sababu ya madhambi. Sio si tukimwona mtu kakonda konda maisha yamempiga, kumbe inawezekana uchafu ndio umefinika uso wake. Yeye akijiangalia mpaka kwenye kioo anasema hapana, mimi siko hivi, haya madhambi haya. Yote na kweli jamani, kwa sababu Allah jalla jalalu, uso ambao una nuru, una imani, una takwa, hakuna urembo mzuri kama ucha Mungu. Simahum fi wujuhi min athari sujud, alama zao zinaonekana katika mapaja yao ya uso, na hii sio alama nyeusi, la, wanasema nadhara, ule mweko mweko, nuru inayotoka. Sasa kijiangalia akasema hapana, sio bure, haya madhambi. Anakemea nafsi yake mpaka mtu anajiangalia, anajiweka vizuri. Tuna haja watukufu wa Islamu, hasa kwa munasaba wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kabla hujauingia, kaa na nafsi yako, kaa na nafsi yako ujihesabu. Ukijihesabu vizuri, ni tamaa kubwa, utapita vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inapokuwa kuna mambo unayofanya, mimi namfanya Muislamu ambaye anasherehekea uchafu anakuwa kama vile kama mnyama. Utakuta mbuzi amekula majani jana, wamkuta asubuhi atafuna tena, kayapata wapi? Mpaka washangaa, kenda wapi huyu? Kacheua. Na wewe baada kuumia na kuelewa nafsi unacheua, hapo unasikia raha. Ile dhambi nyingine umemkosea Mwenyezi Mungu, ukicheua dhambi nyingine umemkosea Mwenyezi Mungu. Wale watukufu wa Islam, tuna haja ya kufanya wakfa, ya kufanya tutasema kituo maalum ili utubie vizuri. Nafsi lazima uihesabu, alafu uilaumu, na baada ya hapo inapokuwa isikii uingie kwenye sehemu ya kuiadhibu. Lakini adhabu nzuri ni ile adhabu ambayo haina madhara katika nafsi, na itakuwa ni jambo moja zuri sana katika mwanadamu kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, nitamani ndani ya muhadhara huu nilikuwa nizungumzie haya ambayo nimeyazungumza, lakini niguse viashiria vya tauba feki, lakini naona wakati hauniruhusu, ili yule ambaye anajihesabu Akitaka kutubia ajue viashiria vya tauba feki, ili ukishatubia uanze kuangalia kweli tauba yangu imefikia kiwango au la. Lakini kwa sababu jamani, jiji la Dar es Salaam kuna watu wanakaa mbali sana.
Baada ya dakika 10, baada ya dakika 10 maswali.
Mashallah. Naona kumbe watu wanasema bado dakika 10, ngoja nizimalizie kwa haraka haraka viashiria vya tauba feki. Japo maudhui ya muhasabatu nafsi ni ndefu mno na namadhi ya waja wema walivyokuwa wanavyoishi, wallahi hadith wala utakuta mifano ya ajabu kabisa, kila mmoja alivyokuwa anaishi na anapokuwa amemkosea Allah jalla jalal. Katika viashiria vya tauba feki ni jumudul ainain, ni macho kuwa na ukame na machozi. Wewe umetubia, umemkosea Mwenyezi Mungu, alafu omba Mwenyezi Mungu msamaha, macho makavu. Sisemi ulie mpaka machozi yabubujike hivi, lakini hakuna hata viashiria. Ngoja niwaambie, kuna machozi ya aina, inawezekana hulii macho, yani mwili umejikamua, macho hayamwagi machozi, lakini moyoni unakihisi kilio, unahisi anadam. Na mimi sisemi kama ni nyepesi, hii ni nzito, lakini haipo. Asema Ibn Qayyim rejea kwenye kitabu chake cha Madarijus Salikin, asema jumudul ainain, macho kuwa na ukame ya machozi ni kiashiria cha kwamba tauba yako ni tauba feki, kwa sababu mwanadamu aliyomkosea Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akikaa akikumbuka, huwa basi kiuchache mwili ukijikamua, macho yataashiria kitu na moyoni utasikia kitu. Mimi nani memkosea Allah Jalla Jalalu? Lakini jambo la pili amesema iltifatu ila dhambi alfaina baada ukhra, ni kuligeukia lile kosa mara kwa mara. Ushaliacha alafu uligeukia tena, mara umeligeukia tena, siku mbili tatu umeligeukia tena. Asema hii ni moja katika kiashiria kibaya, kurudia kosa hilo kwa hilo, huku macho yakumaga machozi, lakini vile vile iltifatu ila dhambi mara baada ukhra, kila mara unalifanya. Hii tauba hii ina shida. Lakini tatu katika viashiria vya tauba feki ni mja ambaye alimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya lile kosa, na inawezekana huyu ndio ashqa nas, inawezekana ni kiumbe muovu mno, akawa hulivuta kila baada ya muda, kila baada ya muda anavuta ile ladha aliyoipata. Huwa wanasema anachoona amepata dhambi pale alipofanya, na anapata dhambi nyingine kila akilikumbuka akilisikia tamu. Eti hapo hapo atubie, hapo hapo kuna kajiladha kinakuja. Tauba hii ni tauba feki. Nne ni mwenye kutubia amefanya kosa alafu asema nishatubia, yaani kwamba kosa hili nishalitubia, alafu moyo wako umetulizana, arraha tumanina, ili nishatubia. Anayetubia mara nyingi anakuwa hajiamini, sio Allah amekubali tauba yangu au la. Lakini yule ukifika ili nishatubia ile, yani huna wasiwasi. Hii pia ni tauba inahitaji utubie tena. Raha wa tumanina, nafsi yako ina raha, ina utulivu, mpaka unajihisi kwamba hili nishamalizana nalo, ngoja niangalie haya mengine. Tauba hii inahitaji utubie tena, kwa sababu anayetubia mara nyingi jamani, anakuwa haachi kuwa na maumivu, na maumivu ndani ya nafsi.
Unapomuona macho yake yanakuwa na wasiwasi. Nataja tukio la ajabu la mmoja katika baadhi ya viumbe wa Allah. Amekaa baada ya kusoma Qur'ani usiku kucha, kafanya qiyamul laili, kapata sala alfajiri ma'al jamaa, watu wanaacha nyuradi zao, kakaa kando kule. Mwisho kamaliza, asema Allahumma Allahumma fi ay zawiya min zawaya jahannama satahbisuni, Mola wangu, ni kipembe gani katika kipembe cha moto wa jahannam utakwenda kunifunga mimi? Nipe naingia peponi. Yani mtu kafanya tauba msikini bado ana wasiwasi. Allahumma Allahumma fi ay zawiya min zawaya jahannama satahbisuni, Mola wangu, kwenye kipembe gani katika vile vipembe vya moto wa jahannam utakwenda kunifunga mimi? Mimi pia nina salama mimi kweli? Mimi nitaokoka kweli mimi? Hizi nyoyo namna hii ndiyo zimefanya tauba. Ukaambiwa mtu aliyejuta basi inakuwa ni tauba, ni majuto kama haya. Watukufu wa Islamu, kuna haja kubwa sana mwanadamu awe na mazingira ya vipindi vya kheri vikija hivi, nafsi yake ainyanyue, atafute watu wa kushindana nao, tena utafute watu ambao walikuwa kwenye level za juu kwenye ibada. Kuna bwana mmoja aliingia msikitini akasali rakaa mbili sala ya dhuhuri, akaambiwa na imamu, wewe ni msafiri? Akasema a, mbona wasali rakaa mbili? Akasema si afadhali mimi, kuna watu hawajasali kabisa. Yaani yeye ile kachukua level kwamba kapata mbili, alhamdulillah. Kuna watu hawajasali kabisa, walau mimi, kuna watu hawajasali kabisa. Usiwaangalie walio chini kwenye ibada, angalia watu waliokuwa juu. Au kama kuna mmoja aliyekuja akafunga funga ya Arafa, asamehewa mtu madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao, akapiga funga yake mpaka kwenye saa 6:30 7 kasoro, sema huu mwaka mmoja wanitosha. Yani mahesabu yake, yani kwamba mpaka ukipata siku nzima miaka miwili, wala hapa nishakata nusu siku hii, mwaka mmoja wanitosha. Wallahi usiangalie hivi, angalia waliokuwa juu kima. Na hapa ndiyo Mtume wa Mwenyezi Mungu alivyokuwa akatuelekeza. Watukufu wa Islam, naomba nifanye tausiat katika muhadhara huu. Tausiat. Nafsi kuichukua kuelekeza kwa Mwenyezi Mungu sio kazi ya siku moja, wala sio kazi ya siku mbili, na watakiwa usisahau hata siku moja. Na waliozungumza kwenye nafsi na siasa ya nafsi kuelekeza kwa Allah, wengi wao hawakuishia kwenye kuihesabu tu, ilikuwa kuihesabu na kuilaumu na kuiadhibu. Pamoja ukisoma kwenye vitabu kama muaqabatu nafsi au muatabatu nafsi, utakuta vitabu vingi vinaruka vinataja kuhesabu, kuifanyia tathmini. Lakini nini baada ya kiumbe ambaye umemfanyia tathmini alafu kila siku arudia kosa hilo hilo bila kumlaumu na bila kumpa adhabu? Inawezekana itakuwa ni sababu ya kuweza kuyaacha mengi. Kwa hiyo naomba nimalizie muhadhara kwa kuashiria mambo mawili. Kiumbe ambaye anapitiwa na misimu ya khairi, alafu misimu hii ikawa hakuna jambo zuri analolifanya au maisha yake hayabadiliki. Ibn Rajab amefananisha na mtu mwenye muembe. Mtu akiwa na muembe wake umefika msimu wa maembe au kuzaa, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, basi huwa unaukata vigogo tu, akatengeza mkaa. Maneno ya Ibn Rajab sema kila mti usiozaa kwenye kipindi cha mazao, mti huu ukatwa, ukachomwa, ukachoma mkaa. Akafananisha binadamu anapitiwa na vipindi vya misimu alafu asiyozalisha mambo ya khair. Maana mwisho wake wa yote huyu ni kuweza kuwa kama mti ambao unaochomwa mkaa. Allah Allah na misimu ya khair. Jambo la mwisho jamani, Allah kukupa umri, mshukuru Mwenyezi Mungu sana. Wazee wa miaka 60, mshukuruni Allah sana. Allah kakuacheni sana. Wallahi kakuacheni Allah. Allah kakupeni pumzi nyingi sana. Wallahi shukuruni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sema alhamdulillah hapo ulipo. Lakini vile vile wa 50 na 40 tumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kuna viumbe wakiwa tumboni wamepewa pumzi 5 tu. Acheza kidogo zaishi anakufa tumboni. Wallahi. Anakuwa mtoto acheza ba, kumbe alipewa pumzi 10 na Allah kwa hikma yake, alafu anakufa. Anakuja duniani ashakufa tumboni. Umepewa pumzi nyingi nyingi, alafu utakuja kuzijutia hizi. Watukufu Waislamu, neema ya umri ni neema kubwa sana. Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wenu yule ambaye anakuwa na umri mrefu na matendo yake yakawa mema. Naomba niishie hapa, lakini bali niwashukuru uongozi wa mashekhe ambao wanaandaa mihadhara kama hii. Wallahi ni siasa moja kubwa sana, kubwa. Naomba Mwenyezi Mungu kwa kuyafanya haya, hii ni sababu ya kuingia katika mizani ya mema yao. Lakini pia niwashukuru kwa idadi ya mashekhe wengi ndani ya nchi ya Tanzania, wala mimi siko Dar es Salaam kuweza kupata mialiko. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nashukuru na nawaomba kila kukitokea mialiko mbalimbali wasinisahau. Hata kwa mguu mimi naweza nikaja. Ikiwa watu wanatembea kwenye mambo ya uchafu masafa marefu, Tanga ni karibu sana. Lakini pia niwashukuru waumini wa jiji la Dar es Salaam, mji wa mbio, jiji la gharama kama anavyosema na Sheikh Ibn Kishki. Kiukweli watu kuweza kukaa wakasikiliza muhadhara kwa idadi kubwa kama hii ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naomba Mwenyezi Mungu kila ambaye ana shida zake Mwenyezi Mungu amuondoshee matatizo yake, ambaye ni mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe siha njema, ambaye Mwenyezi Mungu hajaoa basi Mwenyezi Mungu ampe mke mwema, ambaye ana watoto naomba Mwenyezi Mungu awaongoze watoto wao. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.